Majina mimi naitwa Hemedi Sanyua, mkazi wa Kibaha, Kibaha vijijini, kijiji kinaitwa Zegereni. Sisi tunajihusisha na kilimo cha hoho, nyanya na Chinese. Upande wa hoho waga tunasia kwa kutumia tray. Siku ya kwanza tunahesabu mpaka siku 30, yani wiki 4, hoho inakuwa tayari kupelekwa shambani. Tunatumia greenhouse. Kwenye greenhouse siku ya kwanza tunapoenda kupanda, tunapanda miche yote, tunatumia mbolea inaitwa YaraMila OTESHA. Kila mche tunaweka gramu 10 kizibo cha soda ya kopo. Faida ya kuweka mbolea ya YaraMila OTESHA, mmea yani unakuwa strong, alafu unatengeneza mizizi nyingi sana unapoweka mbolea ya YaraMila OTESHA. Pili, unakuwa mmea una rutuba ya kutosha, alafu unaufanya mmea uwahi kukua. Baada ya kumaliza kuweka mbolea ya YaraMila OTESHA, tunahesabu siku 14. Hizo siku 14 tunaanza mbolea inaitwa YaraWina na mbolea inaitwa Natrab. Waka tunaweka kila wiki. Kwa kila wiki hizo YaraWina waka tunaweka gramu 10, Natrab gramu 5. Tunakuwa tunachanganya kila wiki. Waka tunaendeleza na huo mwendelezo mpaka mwisho wa mavuno. Kazi ya mbolea ya YaraWina, yani shina lake kwanza inakuwa nene, maua mengi, matunda yanakuwa mengi. Kwenye mbolea ya Natrab ganda lake inakuwa gumu. Na wale imenenepa inang'aa kweli, alafu inakuwa nawiri, hata mteja anapoiona mali anasema hapa kweli hii ni mali. Pia sisi tunatumia booster ya kampuni ya Yara inaitwa Crop Booster au Power Booster. Crop Booster ni ile booster ambayo miche inatumika kwenye miche ile midogo midogo. Kwa mfano ulipoanza kupanda, ukipanda wiki ya kwanza, hiyo ya pili unaanza kupiga hiyo Crop Booster. Mche unakuwa na mizizi mingi na mmea unakuwa unauona una afya nzuri. Inapofikia hatua ya maua, unaachana Crop Booster. Unaanza kutumia na booster inaitwa Power Booster kwa ajili ya maua. Faida zake ni kutoangusha maua, haiangushi maua, afu maua yanakuwa mengi. Kipindi hatutumii Power Booster, tulikuwa tunahangaika sana kutafuta jinsi ya kutibu hilo tatizo, lakini mpaka sasa hivi tulipoanza kutumia hii Power Booster tumeona faida yake, matunda tunapata mengi sana. Zamani ukipita siku mbili tatu unakuta kuna shida, naanza kukimbilia kutafuta madawa, kumbe tatizo lilikuwa kidogo sana. Sasa hivi tuko vizuri, hatuna shida yoyote. Pia kampuni ya Yara wanapenda sana kuwatembelea wakulima. Ukiwa na changamoto yoyote, ukimhitaji mara moja sana anafika na anakutatulia shida yako. Kama hujui mbolea jinsi ya kuitumia, anakuelekeza manufaa yake, anakuelekeza. Mpaka sasa sisi hatuna shida yoyote. Yaani ukipata tu dhoruba yoyote, unampigia simu anakimbia mara moja. Hata kama yuko busy sana, unamwelezea tu jinsi ya tatizo ulionalo. Kama yuko tayari kulitatua hilo tatizo kwenye simu, anakutatulia. Faida ya kampuni ya Yara tumenufaika nayo nyingi sana mpaka sasa tulipofikia hapo. Hapo mwanzo tulikuwa hatujawahi kupata faida ambayo tunaipata mpaka sasa. Hapo mwanzoni mazao yani ilikuwa kidogo. Yani mmea unachuma kidogo tu, miezi miwili, miezi mitatu minne umejitahidi sana, lakini mpaka sasa hivi miezi 6 unachuma. Faida tunaiona. Kwenye upande wa matunda, matunda yanakuwa na ubora sana. Hapo kwa nyuma mpaka unakuwa na matunda 6 ndio ufikishe kilo. Lakini sasa hivi 4 tu kilo. Mchumo ukiwa unachuma mchumo wa kwanza matunda 4 tu inakuwa kilo. Hata biashara yetu tunapopeleka sokoni haipati changamoto yoyote. Wateja wanaikimbilia kulingana na ubora alionayo. Hapo nyuma mazao yalikuwa pungufu sana, lakini mpaka sasa mazao ndio yametufanya mwakani tuongeze greenhouse nyingine, sababu mafanikio tunayaona.
Kampuni ya Yara tunapatikana Tanzania nzima. Tuna mabwana shamba na mabibi shamba wa kutosha kwa ajili ya kuwafikia wakulima wetu, kuwapatia elimu ya kutosha ili waweze kulima vizuri na kupata mavuno mengi sana. Mbolea ni mbolea za Yara ambazo zina lishe linganifu, zitakupa shina kubwa, maua mengi, matunda mengi.